Explain tusikie, manake kuna jamaa alikuwa anataka kununua hizo ndevu kwa shilingi 50,000.
Leta baba, leta baba, leta baba, leta baba.
Mi nikajiuliza, na venye niko na mabesti ambao wako nazo, sitakuwa jambo poa sana kama ni nini.
Ndio. Ehe. Baba, wacha aeleze.
Sasa kuna mkamba fulani ananiambia kwamba ndevu ni pesa bili. Ameniita mbili, ndevu ni pesa mbili.
Ala,
Mimi nimesema Wakamba wanajua hii story. Mambo vipi?
Poa.
Naongea na nani kutoka wapi huyu?
Mi ni shabiki tu.
We ni shabiki tu.
unaitwaje mrembo?
We bado uko usijali, mi ni shabiki tu.
Jamani, sauti yako mama itatuua. Hiyo sauti itaua newsroom,
Hii sauti yake kama boiti tu italeta tabu.
italeta shida mama. Sema jina,
Haya, niambieni.
waitwa nani?
Unasema kwamba una explanation kuhusiana na ndevu za mademu. Je, explanation ni gani?
Hata sijui nitatumia maneno gani, manake bado ni mchana.
Okay,
Tumia tu maneno tu ya kawaida ambayo ni mazuri.
majazi.
Jua kwamba uko redioni.
Eh.
Okay, kuna point tatu hapa.
Okay,
Point ya kwanza, hizo ndevu zina wanawake wachache sana, si kila mwanamke aliye nazo.
naam. Okay, naam.
Naam.
Jambo la pili, hizo ndevu zina kismat sana sana.
Oh, zina bahati.
Ala,
Ya, hizo ndevu huwa zina kismat, yaani zina nyota yake.
okay. Kwa hiyo mwenye ndevu ana nyota.
Ah.
Mtoto kama huyo ama ukiwa na mtu kama huyo, wewe utatoka tu.
Kwa mpigo. Ya tatu.
Okay.
Ya tatu, hawa wanawake wana ladha yao spesheli.
Ehe.
Wallahi tena, wallahi naambia, hawa wanawake wana ladha yao spesheli.
Ehe. Lakini the difference is the same. Hakuna ambaye ina TV ndani.
Labda mimi nakwambia hakuna, na ingekuwa the difference is the same, basi wanawake wote wangekuwa nazo.
Eh.
Jiulize, mbona ni a few peke yake?
Mbona ni wachache?
Nikuulize, wewe uko nazo?
Niulize, mimi nina zangu hapa, ndio
Ala,
Nikuulize, ni save number?
uliza. Hapana.
angalia, mke wake wa kwanza alimuuliza swali hilo hilo 9 years later analiregelea.
Mbaru acha kuchoma Mbaru.
No, ni ukweli. Mama Nabil aliuliza the same questions miaka 10 iliyopita kwenye matatu.
Basi sevu bibi, na labda nitapata bahati ya kwa mke wa pili.
Wewe Santa mama. Wasema vitu ni vitatu.
Yeah.
Ya kwanza ni wachache, zina kismat.
Ya pili, hawa wanawake wana nyota na kismat sana
Alafu ya
Ya
katika
tatu
tatu.
ladha baba tofauti. Yaani ukipata mtoto kama huyu hata ukamwacha waachiki na hasahauliki.
Eh.
ni strawberry ama ni vanilla?
Bwana, hii haiexplainiki, wajua wenyewe. Sawa bana, nawapenda pia nawapenda.
Tunakupenda mama.
Yani anasema mtoto yoyote wa kike mwenye ndevu zake ni zaidi ya spring chicken, unamla mpaka mifupa.
We! Ah, jameni. E bwana Ali Hassan Kauleni, Mbaruk Mwalimu na Fred Arocho, ekeni kanzu zenu tayari.
Ndio unasema ndo wa pili yapita.
Ah, naongeza.
Maskani 47 447 Mix.